Habari yako?
Salamu,
Unaitwa nani wewe?
naitwa Christina Matoli.
Christina, nini hasa Mungu amefanya leo kupitia huduma ya Sauti ya Uponyaji kwa Nabii Joshua?
Mungu amenitendea mema kwa sababu toka jana nilipokuja nilikuwa siwezi kutembea,
Kwa nini ulikuwa huwezi kutembea?
miguu ilikuwa inauma sana. Hata nilipofika hapa kanisani miguu ilikuwa inawaka moto nilipokuwa napitisha huduma, nilikuwa siwezi kusimama, lakini toka sasa nasimama.
Ulikuwa huwezi kusimama.
Nilikuwa siwezi kusimama toka kwenye miguu, kiuno, magoti na pamoja na miguu.
Ni kwa kipindi gani umekuwa na matatizo kama haya?
Ni kipindi cha muda mrefu huwa ninapona alafu inajirudia tena.
Lakini leo umeona umepona kabisa bila dawa.
Leo naona nimepona.
Tumshangilie Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Hebu chuchumaa, maana wanaoumwa miguu shida yao kubwa ni kuchuchumaa, ndio majanga. Chuchumaa vizuri. Haya, nyanyuka tena. Huyu hapo amechuchumaa na kunyanyuka. Mtu anayeumwa miguu kuchuchumaa ni shida. Mungu amekuponya mamangu. Hebu waambie watu wenye matatizo kama wewe, na hasa wakina mama wana matatizo kama hayo ya kwako, waambie kitu.
Wasikate tamaa, waje kanisani wanapona. Wasiitike watu kama kule hawawezi kupona, watu wanawatengeneza. Hapana, tunaotoa ushuhuda tutengenezwi.
Kwa hiyo wewe hujatengenezwa.
Sijatengenezwa, nimepona kweli.
Unatokea wapi kwanza?
Natokea Vitonga.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mtazamaji, umemsikia huyu mama akasema yeye hajatengenezwa, yeye ni mshuhuda unaoisha, ametoka kwake na matatizo na amefika hapa amepokea uponyaji. Wangapi wako hapa wanatoka Vitonga wanamjua yule mama?